Najma ni mke wako sio mke wako?
Nisamehe bana.
Najma ni mke wako sio mke wako? Samahani, yani haiwezi kusaidia chochote. Nataka kujua Najma ni mke wako sio mke wako. Nataka kusikia kutoka kinywani mwako.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Namba yako hii hapa imeseviwa Sugar Mami. Hii hapa.
Maulid, like serious? Kweli? Huyu ni mke wako sio mke wako? Nakuuliza wewe Maulid, huyu ni mke wako sio mke wako?
Si useme, sema. Umefungwa mdomo baba, sema.
Samahani.
Maulid, naongea na wewe, huyu ni mke wako sio mke wako?
Samahani bana.
Samahani for what?
Samehe sana tu.
Nikusamee kwa kiani? Umefanya nini mpaka nikusamee? Mke wako sio mke wako? Swali ni mke wako sio mke wako? Eh? Najma ni mke wako sio mke wako?
Nisamehe bana.
Najma ni mke wako sio mke wako? Samahani, yani haiwezi kusaidia chochote. Nataka kujua Najma ni mke wako sio mke wako. Nataka kusikia kutoka kinywani mwako.
Ni mke wangu.
Ah.
Mwanaume mbaya wewe. Mwanamume nyoka. Hivi kweli unamkana mke wako kabisa, unamkana kabisa kweli? Kwa kumbe huyu binti Masauti kumbe alikuwa yuko sahihi. Eh?
Kumbe ni mke wako kaka?
Umenikosea sana.
Na umezaa naye mtoto?
Ndio.
Mbona kijasho chembamba kinakutoka sasa?
Maisha tu kaka.
Maisha kwamba ndio yanakufanya unaikana familia yako?
Ndio hivyo ndugu yangu, utafanyaje?
Yaani sitaki kabisa kuamini.
Sasa unajisikiaje baada ya yote?
Kumbe yule ni muongo hivi. Yaani muongee uongo
Kumbe hata huyu dada kuja kuweka wewe kwenda kufumania, kumbe ulikuwa sahihi.
Yaani sio kufumania. Na mtoto ni naye anaitwa Manuari. Mwenetu. Yaani ndo bado mdogo. Yaani nikuelezea ningekuja naye hapa hivi ungeona hata huruma. Leo hii anasema mimi sio mke wake na wala hata mtoto wake hana. Basi mimi nashukuru.
Sasa hujui kama mke wako ameshtakiwa anataka kulipa fidia milioni 5. Kwa hiyo utahusika kwenye hiyo fine.
Ndio maana nasema tu yani hapo nisamehewe maana yake da.
Kwa hiyo sasa usamehewe huyu aseme huyu.
Unasamehewa wakati umefanya makosa ya makusudi kabisa. Au makosa ni ya makusudi. Eh? Kwani wangapi kwenye mahusiano, kwenye maisha yao ya ndoa wanakuwa na wake zao na wanakuwa na michepuko nje? Kwani wewe kwa ungeniambia mimi kwamba nina mke, mimi ningefanya nini? Mimi mtu mzima.
Oh, wewe ulikuwa tayari kwa ziada.
Mimi ni mtu mzima wala sina shida, mimi sina shida, yani sina shida mimi. Kwa nini asingeniambia? Anaenda kumkana binti watu, tunatukana tunagombana hapa mpaka jamii nzima inaona kwa sababu ya nani?
Na ndio maana hata mimi nimesema hivi, kama angeniambia kwamba bwana mimi nataka nioe Najma mke wangu, nataka nioe mke mwingine, sina ruhusu dini ya Kiislamu.
Kwa sababu ya upumbavu. Eh? Eh?
Mimi Muislamu, yeye Muislamu, kwa nini anashindwa kuongea?
Kuna vitu vingapi umenificha nyuma yake Maulid?
Ningekubali mimi.
Kuna vitu vingapi?
Sana nifikisha.
Kama hili kubwa umenificha. Je, kuna vitu vingapi vya nyuma ambavyo umenificha?
Huyu ulisema unamwamini sana, ni mwaminifu. Kaka, sasa ilikuwaje?
Aisee, sina cha kuongea.
Kaka, maisha, maisha, maisha.
Kwa maisha yanakufanya fanya hivi vyote.
Yaani siamini kabisa, siamini kama Maulid anaweza kafanya hivi, siamini kabisa.
Ni
Usilie mama, don't cry in the laboratory. Pole. Ndio utu uzima dawa.
Nimezalilika mimi kwa sababu ya Maulid kweli.
Maulidi, kwa jinsi nilivyokuwa namwamini, nampenda mume wangu, leo sijaamini kwa kweli. Yaani sijaamini na nimekuja kuamini wanaume baba yao mmoja, mama yao mmoja.
Sasa kwa nini unatujumuisha?
So kwa nini nawajumuisha? Hata wakati nilikuwa nakuelezea hapa kakaangu, ulikuwa unatumia nguvu kubwa sana wewe kunielewa. Na ili hali wewe ni mwanaume.
Sasa hivi hiyo.
Ulikuwa No, sisemi kwamba ulikuwa umefanya vibaya, sijasema umefanya vibaya, lakini nimetumia nguvu kubwa sana.
Baada ya kusaidia kila kitu kwa wazi. Mama, sasa vipi kuhusu hiyo swala la kesi ambayo umeifungua tayari na huyu unataka kulipa fidia milioni 5? Msamehe basi mwanamke mwenzako huyu. Kwenye masuala ya wivu alikuwa sahihi tu kuja kukupiga. Ni wivu tu kwa mume wake. Wewe ulikuwa unamuibia mume wake. Msamehe tu basi.
Da.
Msamehe mama yangu. Fanya tu yameisha basi. Au unasemaje?
Mimi kakaangu.
Una hata neno? Pole kaka.
Mi naomba tu kwa upande wa wote wanisamehe kwa pamoja.
Kaka, mimi naomba niongee neno. Kanikataa hapa mbele yenu. Kakataa kwamba mimi sio mke wake na wala sina mtoto naye. Mimi naomba tu amdani, jamani, mimi nimemaliza. Nilikuja hapa kwa nia nisuluhishe. Na kama hivyo unavyoona nimefikia hatua tumepigana pasina kuwa na sababu ya msingi, kumbe mwanaume mwenyewe ndio huyu kumegume aeleweki. Kwa sasa hivi mimi nasema is enough. Mimi Maulidi, mimi na wewe amdani babangu.
Ah, usichukue maamuzi hivyo ya haraka.
Mimi siwezi kushinda mwanaume wa namna hiyo. Leo kanikataa mbele ya watu wawili. Umeona? Amenikataa tena, amenikataa.
Mbele ya media nzima kwa watu wanaona jamani, kweli.
Ndio. Amenikataa. Umeona? Amenikataa. Kesho atanifanyaje mimi? Kesho atanifanya. Tena amenikataa. Laiti ingekuwa sio wewe. So wewe hapa kutumia nguvu kubwa kufanya mambo yawe sawa, tueleweshane, tuambizane kama watoto, watu wazima tunaoeleweka. Tumekuwa kama watoto sasa. Hebu ona, mshike mshike mara hivi, tunataka kupigana hapa kisa nini? Kisa mwanaume huyu mlaghai, muongo. Hapana jamani.
Mwizi. Maana huo ni wizi wa hisia huo.
Mke wangu naomba nisikilize bana. Nisikilize kweli, yani nisikilize bana. Naomba nisikilize. Maisha ndio yamenifanya mimi nikawa hivi.
Ukawaje?
Sio kitu kingine, kwa sababu mimi hali ya maisha yetu mwenyewe ulikuwa unaelewa jinsi gani tunavyoishi. Kwa hiyo yote haya yametokea ni kwa sababu hali yangu ilikuwa ngumu ya kimaisha.
Hayo maisha ambayo yamekufanya wewe uwe hivyo ndo nakuacha nayo kwamba hayo maisha basi yaendelee nayo hayo hayo, kwa sababu si maisha yamekufanya uwe hivyo, si bado maisha yanaendelea, basi endelee hivyo hivyo. Umesikia bwana? Sawa, nilikuheshimu sana, nikakuthamini kama mume wangu. Wewe kunifanyia hayo? Nashukuru Mwenyezi Mungu, nitamwachia Mungu basi. Mimi natosha jamani, ninatosha. Kakangu nakushukuru sana, umenisaidia, umemuita mwanamke mwenzangu huyu, na yeye alikuwa kumbe hajui chochote kuhusu Maulidi. Tumekuja kujulia hapa na mshike mshike wote. Mimi nakushukuru sana kakaangu. Naomba tu nimalize kwa hiyo, kwa sababu mimi ndio nimekuja hapa nikasababisha amekuja hapa.
Mwandishi, naomba tu,
Sasa mbona unaninyang'anya maiki? Unataka utangaze wewe?
naomba basi anielewe. Naomba tu anielewe.
Wewe umefanya vitu vya makosa, si umemkana huyo hapa?
Nisikilize hapa, ni kweli anachokisema, ni kweli anachokisema. Mimi sikuwa na jinsi yoyote isipokuwa maisha ndio yalinibana. Hiyo hiyo niliamua kuficha haya mambo ili mradi wao wapate kuishi. Kwa hiyo sikufanya kwa makusudi, kwa sababu mimi sikuwa na chochote.
Wapate kuishi kwa maana ipi? Sasa mbona ulikuwa unamkana hapa kwamba sio mke wako na una mtoto?
Yaani kaka, kwa hali yoyote, yani ile pale, hata kama ni wewe usingekubali. Hata kama ni wewe usingekubali.
Umeona?
Eh?
Lakini
Ni wewe, kama ni wewe ungekubali. Kwa hiyo inamaanisha na umeona? Yaani mwanaume mimi kuja kuamini Maulid hajitambui. Sio Maulid.
Hajitambui, hajitambui
Kama
Usifanye hivyo.
kabisa.
wewe Maulid hajitambui.
Hajitambui kivipi jamani?
Maulid, umeona unamtetea mwanaume, sio hivyo. Maulid hajitambui.
Hapana, muoneni huruma.
Amekataa, huyu sio mke wake.
Ndio.
Mbona akakubali sasa kama ni maisha kwa nini akakubali?
Mbona sasa kwani wewe brother imekuwaje? Umerogwa au?
hapana, yani issue ni kwamba, yani issue iko hivi, nisikilize vizuri. Issue ni kwamba mimi hali yangu ya maisha ni ngumu. Ukiangalia huku na kule nilikuwa napata msaada. Kwa hiyo mimi
Yaani weka wazi wapo ulikuwa unapata msaada hadi ukafanya hayo yote.
nilikuwa napata msaada kwa mpenzi wangu.
Kwa hiyo unampenda umpende.
Yani kiufupi bana, yani hili siwezi kulizungumzia isipokuwa ni kwamba yani kupitia huyu hawa ndo walikuwa wanakula.
Kwa hiyo upo pale kwa ajili ya maslahi.
Siwezi kusema chochote isipokuwa ni kwamba mke wangu anatakiwa tu aelewe kwamba kupitia huku
Ndio maana yake. Kwa mama upo tayari kutumika kimaslahi kwa mtu.
mimi nilikuwa nafanya kazi pale.
Hapana, siko tayari.
Sasa katika kufanya kazi ikatokea kwamba sasa huyu yeye amenihitaji mimi kimahusiano.
Kwani kati ya wewe na mama nani alimhitaji mwenzake?
Mimi ndio nilimuita.
Huyu ndo alinihitaji. Kwa hiyo sasa wakati
Wewe ulikuwa juu na mke umeoa ndoa?
kaka nilikuwa nafanya hivyo, lakini kwa sababu ya hawa waishi, huyu hapa anakula chochote anachotaka, anavaa. Angalia hata hizo cheni alizozivaa zote nimenunua mimi. Zote namnunulia mimi.
Ni kweli amenunua yeye?
Nahakikisha mke wangu anapendeza, anapenda.
Amenunua ndio, lakini ilikuwa sio sasa hivi tena.
Ukisema ilikuwa, yani ni kwa sababu umeshajua hichi kitu, lakini mimi maisha yangu ambayo yani nilikuwa nathamini familia, nathamini kila kitu, isipokuwa tu ni kwamba imetokea kibinadamu amegundua. Isingekuwa ni mtu kugundua, mimi kama mimi asingejua chochote, ingekuwa tu ni issue ya private. Na mwisho wa siku lengo langu mimi ni kufanikisha hali ya maisha yangu ili familia yangu iishi poa. Na maisha
Kaka, mimi naomba nimuulize swali moja. Inamaanisha wanaume wote hao ambao wanalea familia zao wanalelewa ndio waje waleo ndugu watoto wao, waleo wake zao, ndio hivyo wanavyofanya?
Wanafanya wanalelewa.
siwezi kumjibia mimi mwanaume mwingine isipokuwa mimi maisha yangu yalikuwa mimi maisha yangu Mimi maisha hapana, yani issue ni
Wewe unataka kulelewa. Wewe unataka kulelewa. Wewe unataka kulelewa? Sasa wewe pale kwa mama ulikuwa unang'ang'ania nini kama sio kulelewa?
mimi kwa pale nimeenda kwanza kufanya kazi.
Kwa hiyo yani usingebaki na kazi yako na ndoa yako, kwa nini uliingia kwenye mahusiano na bosi wako?
Kwa sababu sasa maslahi.
Sasa maslahi ya kwenye mahusiano yalikuwa makubwa kuliko maslahi ya kazi.
Lengo mimi ilikuwa niweze kufanyaje kuilea familia Kupitia kazi.
kupitia nini? Sasa kama kazi ilikuwepo, kwa nini uingie kwenye mahusiano kama kazi ilikuwa inajitosheleza?
Ukiangalia hapo kuna mambo mawili mimi nimewekewa. Mimi niliwekewa mambo mawili. Kati ya kazi nikimkataa huyo manake nilikosa.
Ni kweli ulimwambia kukataa kazi yana? Na kweli ungemfukuza kazi kisa amekukataa?
Hapana.
Brother, wewe ulipenda.
Mimi ndo nilivyoambiwa hivyo kwamba Muulize aseme.
Nani alikwambia? Ni kweli ulimwambia hivyo?
Sawa.
Sikuwahi kumwambia.
Amekiri mara ya kwanza anataka kuwa mke wa pili. Wewe hujakiri. Sasa hivi unasemaje kwamba habari ya kazi kwamba umenini nini?
Sasa mke wa pili si mambo ya maongezi tu hayo, usipitie mlango wa nyuma.
Mambo ya mke wa pili, yani mambo ya mke wa pili, cha kwanza ninachotaka kwanza mke wangu aelewe hili swala kwamba mimi sikufanya kwa makusudi.
Kumbe mimi sasa hivi
Kwa hiyo kwa bahati mbaya.
Ndio.
Kumbe mimi sasa hivi ni mke wako baba.
Mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Basi mimi sasa hivi wewe sio mume wangu.
Sasa hapo Mama Muna hapo ndo unakosea.
Mama Muna.
Nisikilize.
Kumbe unajua una Muna. Sasa hivi unajua una Muna. Munari ni mwanangu, atabaki na mimi tu. Yule ni mwanangu, sijawahi kumkana hata siku hiyo.
Mama, hiyo kesi vipi itakuwaje? Utamsamehe?
Mimi nimeshamsamehe, huyu ni kama binti yangu, na kwa namna yoyote namna alama nyingine nitaenda kufuta hiyo kesi. Na mimi pia ni binadamu, nimekosea hapa
Na hakuna tena mambo ya milioni 5. Na hiyo guest huko umeifutia pia kesi.
Nimeshafuta vyote, nimeshafuta. Na mimi pia naomba anisamehe ile kumtukana, kumkashifu ni kwa namna ambayo nilikuwa sina.
Kwa hiyo nawe umemsamehe mama, si ndio?
Mimi nimemsamehe kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu.
Na hakujua chochote.
Na hakujua chochote. Kitu kingine alikuwa anatuzalilisha ni huyu mwanaume, amepanga kutuzalilisha, yani kuzalilisha, umeona? Mimi nimefikia hatua kweli nilimfuata guest, sikujua, nikapata na hasira, nikapaniki na marafiki zangu, kwa wanawake tunasaidiana. Ikabidi nije nimpige, lakini kumbe huyu hakujua chochote. Ila leo kwa sababu yako tunashukuru. Leo mimi nimekuja kujua, na Maulidi ndo kama huyo. Sawa? Mimi naomba
Kaka, imekuwaje ufanye haya?
Maisha.
Mke wako anasema ndo basi.
Mimi ninachomuomba kitu kimoja, mke wangu. Sawa? Nisikilize mke wangu. Nisamee kwanza.
Unaondoka? Kwanza don't need down in the battle.
Yes, nitete na mke. Mimi kakaangu nakushukuru sana. Na tena sana nilitamani nije ile usiku ule ule nilivyokupigia simu. Ila nashukuru leo pamekucha na siku imeenda kama hivi. Nashukuru sana, hata nikaende kuhangaika kwa ajili ya mwanangu. Sawa eh? Nikahangaika kwa ajili ya mwanangu, maisha yangu mengine yataendelea.
Kwa hiyo basi mmeshamtoa kwenye familia.
Sitaki.
Ngoja. Sasa brother, unakuja kufanya mambo yote?
Kaka, naomba nisaidie mke wangu arudi.
Kwa nini sasa ulimkana hapo kwamba sio mke wako?
Kaka, ni maisha, maisha magumu ambayo mimi nimepitia ndio yaliyosababisha.
Kwa hiyo ulihisi kulelewa kwa mama pia utapata ajira mbili, ya mahusiano na ya kazi.
Yaani issue ilikuwa ni kwamba mimi nafanya kazi pale kwake.
Kwa hiyo ulihisi angekufukuza.
Yeah, nilihisi kwamba mambo yakiwa tofauti kwamba atanifukuza.
Wewe sikia, wewe labda ungemwahi mke wako mkaongea, wewe mwai, mtaongea mtayamaliza. Mama, nikuombe. Kwa hiyo mama wewe basi huyu kijana au utamfuata baadaye na.
Nitamfuata, tutazungumza tu mambo ya tena ya kazi, lakini kwenye mambo ya mahusiano tena tutaendelea kila mtu na mambo yake.
Kwa hiyo yule binti umemsamehe?
Nimeshamsamehe kabisa.
Na hamna kesi tena. Basi mimi sina mafriji mama yangu, nikushukuru sana.
Haya, asante,
Nikushukuru sana. Mic yangu mama tafadhali.
Mungu akubariki kwa kazi yako hiyo unaoifanya, kwa sababu unaelimisha watu pia kwenye jamii, unasaidia watu. Kwa mfano kama mimi nilimdharau huyu binti, sikujua kama yani ni mwanamke ambaye kweli ni mke, nikajua ni mwanamke tu huko mtaani amekuja kwa ajili tu ya kuvamia kampa, yani ni mwanaume tu, yani wamekutana huko mtaani anasema mume wake. Kwa hiyo nashukuru nimeelewa kwamba huyu kweli Maulid alikuwa ni muongo, huyu mwanamke alikuwa yuko ni mkweli. Kwa hiyo pia Mungu akubariki pia kwenye kazi yako.
hamna shida. Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu. Juu mimi nakushukuru sana na nikuombe ikiwezekana achana na yule mwanaume. Mwachie yule mwanamke mwanaume wake.
Nimeshaachana.
Kuna mambo mengi sasa hivi, kuna magonjwa, kuna vitu kama hivyo, wale hapo kwenye ndoa.
Kama ameweza kumkana mke wake, pia
ashindi kukukana wewe sasa. Kwa hiyo jitafakari mama yangu. Mimi nakushukuru sana na karibu sana siku yote ukipita hapa karibu sana kuja kunisalimia. Asante sana. Bwana mimi naitwa King Ivan 17, nilikuwa na meneja Selenge. Nakushukuru sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa Kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.